Mwaka wa 2023 ukatike, tuingie kwenye mwaka 2024, ni vizuri tuwe na akisi. Kwa kimombo ni radhi, tunasema reflection ya mambo ambayo yamekuwa yakitukia ndani ya maisha yetu na pia kwenye serikali kuu. Kumbuka kuwa serikali ya Kenya Kwanza ni mojawapo ya serikali ambayo watu walikuwa na matarajio chungu nzima. Basi mtazamaji, mwanahabari wetu Ian Keitany ametutayarishia makala spesheli ifuatayo. Takribani mwaka mmoja na miezi mitatu baada ya kuchukua hatamu ya uongozi, Rais William Ruto ametia saini miswada kadha wa kadha kuwa sheria, ikiwemo mswada tata wa sheria ya fedha, sheria ya afya kwa wote na sheria ya ubinafsishaji. Hii leo mwanahabari wetu Ian Keitany amezivalia njuga sheria zilizotiwa saini na Rais William Ruto na athari zake, na ametuandalia makala spesheli. Mtazamaji, niruhusu nitamatisha habari zetu na kukuachia makala haya.
Nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, ukiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga, mko tayari?
Hayo yalikuwa semi za Rais William Ruto wakati huo akiwa naibu wa rais, akikashifu vikali hatua ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuongeza bei ya mafuta nchini. Wakati huo akiwashawishi Wakenya kumchagua kama rais, akiahidi kuimarisha hali. Miezi mitatu baadaye,
I, William Samoei Ruto.
Ruto alichukua hatamu za uongozi, matumaini ya mamilioni ya Wakenya ikiwa uchumi kuimarika. Rais Ruto akiwa mbioni kufanikisha miradi na ahadi alizotoa, ikiwa kawaida kwa mswada wa fedha kuwasilishwa kila mwaka, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mwaka huu mswada huo uliibua kinzani baina ya mirengo tofauti ya kisiasa na Wakenya kwa ujumla.
The bill is a promissory note to strangle and suffocate the hustlers from whose necks Ruto promised to remove the rope.
Kamati ya fedha bungeni ikiongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria ikipewa jukumu la kushughulikia mapendekezo hayo, vipengee kadha wa kadha zikiibua utata, ikiwemo kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa ya petroli na kutozwa kwa makato ya nyumba. Kamati hiyo ya fedha ilifanya vikao na wawakilishi na washikadau katika sekta tofauti nchini kabla ya kufikisha mswada huo bungeni. Licha ya utata kuhusiana na mswada huo, Rais Ruto aliendelea kusisitiza kuwa mswada huo sharti upitishwe, huku akionekana kutoa tishio kwa wabunge watakaopinga mswada huo wa fedha.
Kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting.
Baadhi ya wabunge wa mirengo yote miwili walisimama kidete na kuendelea kuupinga, huku wengine wao wakiutetea mswada huo.
Mr. Speaker, that 16% is the poison chalice that is in this finance bill, Mr. Speaker. Once we implement the 16% on fuel levy, everything else will go up in this country, Mr. Speaker.
Whatever Kenyans were raising issues with, we also have an opportunity through proposing further amendments. And I want to urge my fellow members of parliament that we should not throw the baby with bathwater, but let us improve this document because the government must continue to function.
Mawaziri serikalini vilevile walijipata kwenye ulingo wa siasa wakiupigia debe mswada huo wa fedha.
Afya itakuja chini vipi katika hii finance bill ambayo wanaongelea? Mimi kama waziri nimesema bei ya kununua vitu za kutengeneza madawa iko pale, imeshukishwa. Bei ya kutengeneza vaccines iko kwenye finance bill, imeshukishwa.
Licha ya upinzani kutoka kwa mamilioni ya Wakenya, wabunge 176 walipitisha mswada huo.
For the welfare of the society and the just government of the people of Kenya, I rise to oppose.
Honorable Speaker, with those very few remarks, I support.
The results of the division are as follows. Total number of votes cast, 257. The ayes 176. The nays 81. Abstentions nil. Of the vote is that the ayes have it. Oh, order, honorable members, you may be upstanding. Yeah. Can the bars be drawn? Order.
Mamilioni ya Wakenya wakiongozwa na upinzani wakighadhabishwa na hatua hiyo.
The Ruto regime ensured that the wishes of the people were ignored. Instead, they retained punitive taxes on fuel, on housing, on turnover, on salaries, among others. This is like showing the people of Kenya the contempt card. The people can lament, plead, pray, and even picket to be listened to and still be ignored. This has never been seen in our country before.
Baada ya kupitishwa kwa mswada huo na bunge la kitaifa, wanaharakati walielekea mahakamani kupinga swala la makato ya nyumba, Rais Ruto akiwasuta vikali wanaopinga makato hayo.
Hawa wenye wako na payslip watoe kitu kidogo, tupange hata wewe ukuwe na payslip. Alafu unakubali anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Ah, bana, wacheni hiyo nani. Hapana, hapana. Tukitoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi mkuwe na kazi, iko makosa? Ah, wacheni mchezo hiyo bwana, hapana. Hapana. No.
Aidha, mahakama kupitia kwa hakimu mkuu David Majanja uliwasikiza wanaharakati hao ukitilia shaka makato hayo.
That Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed, and this being a matter of public interest litigation, each party shall bear its own costs.
Kando na mswada wa fedha, Rais Ruto aliahidi mabadiliko kwenye sekta ya afya huku akitia saini sheria nne mpya za afya. Sheria hiyo sasa inatupilia mbali bima ya NHIF.
The Facility Improvement Fund Act will counter the decrease in funding for public health facilities which often lack requisite levels of investment, leading to a lack of autonomy, fragmented services, and poor outcomes. This law will entrench financial and managerial autonomy to enhance decision-making, efficiency, and community involvement in the management of facilities. The Digital Health Act will streamline the adoption of technology in the health sector, enabling improved data sharing and resource utilization. This law will address the existing legal and regulatory gaps in the framework for e-health ecosystem and its data life cycle, enabling the development of standards for the provision of mobile health, telemedicine, and e-learning.
Kulingana na Rais William Ruto, sheria hiyo mpya ya afya itaimarisha utendakazi na utoaji wa huduma za afya kote nchini, sawia na kuhakikisha kuwa kila Mkenya atapata huduma za afya kwa ada ya chini.
The laws we have enacted now provide a framework in the Emergency Chronic and Critical Illness Fund that will liberate the people of Kenya from the burden of catastrophic hospital bills in the treatment of conditions like cancer, diabetes, hypertension, and other critical and chronic conditions.
Washikadau katika sekta ya afya, hata hivyo, walipinga vikali sheria hiyo.
Social Health Insurance Act is unconstitutional in the sense that it denies people access to healthcare, both the Publics and even the civil servants. And that's why we have proceeded to court on this particular basis. It demands that if you are in the informal sector, you must pay upfront annually, annual contribution, which is discriminatory if you are salaried. And the many people who will not be able to pay that will be facing penalties that are necessary. It also contravenes the agreement that was signed between the government and the civil servants unions, that there will be comprehensive cover to which they're paying, not a favor, to which they're paying. So we are seeing that that is also contravening the Constitution.
Ruto hata hivyo ameendelea kusisitiza kuwa sheria hiyo mpya ya fedha itasaidia kupigana na ufujaji wa fedha kupitia bima ya NHIF.
To enhance efficiency and eliminate pilferage in the healthcare system, the new digital law will underpin the digitization of the entire health service delivery framework.
Mojawapo ya sheria zilizotiwa saini vilevile mwaka huu na Rais William Ruto ni sheria ya matumizi ya fedha za NGCDF. Sheria hiyo mpya itatenga 3% ya mgao wa fedha za hazina ya CDF itakayotumika kwenye ujenzi wa vituo vya kisasa vya kiteknolojia itakayowasaidia vijana kupata mafunzo ya kiteknolojia. Vilevile 5% itatengwa kutoka kwa fedha hiyo ili kufanikisha vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi katika kila eneo bunge.
Attending to the very urgent and pressing matter of our youth, the youth bulge, and making sure that we provide opportunities for young people to engage in meaningful, deliberate opportunities to work. The ICT hubs that will come as a result of this intervention will give millions of young people across Kenya an opportunity in the digital space.
Vilevile, sheria ya ubinafsishaji ulitiwa saini na Rais William Ruto, sheria hiyo ikitoa fursa kwa mashirika ya kiserikali yasiyoleta faida kukabidhiwa kwa usimamizi wa kibinafsi. Mswada huo ulipitishwa na bunge baada ya kupendekezwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah kwa niaba ya serikali. Huku Rais William Ruto akitia saini miswada hizi katika jitihada za kufanikisha ahadi alizotoa, swali ni je, Rais Ruto atatimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya? Ian Keitany, Look Up TV.